Wangapi wanamfahamu Enock Tontoo? Hey, piga makofi kwa Bwana.
Baba unaweza. Baba unaweza. Oh, yaliyo unaweza. Hey, Baba unaweza. Baba unaweza.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa niambieni hapa sasa, bwana harusi ni yupi hapa? Hebu sogea hapa. Bwana sogea sasa, sogea. Hebu niambieni hapa, bibi harusi ni yupi? Bwana harusi ni yupi? Maana wote wanameremeta. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Yaani huyu ndio Mariam Zombe. Tontoo, jicho lako ni kali sana. Bwana asifiwe. Yaani wakati anaimba imba huko kumbe anaangalia angalia hivi, anaangalia angalia hivi. Bwana asifiwe. Mariam Zombe huyu mpaka leo mnabishana pete anaimba. Akuimbia wewe mpaka ulale usingizi. Awe anakuimbia tu. Kijito cha utakaso unaweza kufanya, aimbe tu afu unasinzia tu, unasikia umeshatoka kwa usingizi. Maana huyu mtu anaimba sana kwa kweli. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Mimi nikiona vijana hivi Komba, wewe ni kifaa cha hatari sana. Maana najua mambo haya nyuma yake kuna uwepo wako hapo. Bwana asifiwe. Nimshukuru Mungu kwanza kwa Tontoo. Amekaa kanisani kwa muda sasa na anaimba kwa uaminifu. Ukija hapa usiku utakuta wako na mazoezi na praise team wote wanakuwa wameloana jasho, kama imependeza hapa, wanakuwa wameloana jasho. Tontoo yuko anaosha step tu.
Tunakwenda mbinguni tu.
Tunakwenda mbinguni tu, tunakwenda mbinguni tu.
Bwana asifiwe. Tontoo kainua waimbaji wengi hapa, si ni kweli jamani?
Yes!
Anamwambia mtu we unaweza, jaribu. Siku ya kwanza ya pili, oh, tayari. Namsikia binti alikuwa anabudisha hapa.
Wa kuabudiwa ni wewe Yesu, wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu, wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, Ni wewe tunayekutumikia Bwana,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu.
ni wewe uliyetuita Bwana. Utukufu wako na heshima na wewe Yesu, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Yesu.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Mwambie tena Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe peke yako tunayekuishia Bwana. Tunakuacha wewe ukae Bwana, ukae pamoja na sisi, utuguse tena Yesu. Utukufu una wewe na heshima ni zako, unastahili wewe Yesu. Ni wewe peke yako Yesu, wewe peke yako Yesu. E Bwana Yesu, mwambie tena kwa kumaanisha ni wewe.
Anaabudu mpaka anakupeleka ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu akiimba sifa, akiimba kwenye vitabu, mambo yote ni sawa.
Amen.
Lakini pia wana walezi wao hawa, Kasembe na mke wake, wamekuwa bega kwa bega na watumishi wa Mungu hawa. Kuna kipindi waliniambia tupo kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Vitu havitokei tokei tu, mambo mengine ni kufunga na kuomba. Sasa hawa wanafunga na kuomba ili wamguse Mungu. Alafu Mungu anatugusa sisi. Ndio maana unashindwa kukaa kwenye kiti. Unanyanyuka, unafanya fanya tu haleluya. Oh haleluya. Asante Bwana. Ni watu wameomba hawa, wamefunga hawa. Kasembe na mke wako, Mungu awabariki sana. Sasa mwanangu, inabidi sasa mwalimu yupo, uko naye ndani. Inabidi kwa kweli ujitafakari kuingia kwenye hii praise team. Hebu jitafakari sana kweli, mume wako atakayekuwa mume wako baada ya muda fulani hivi, ya masaa fulani, siku fulani, anaimba hivi, inabidi umbeke kwa nyuma. Hata kama una sauti kama ya kwangu nzuri hivi. Unaweza kufanya, unaweza kufanya zaidi. Unaweza Yesu. Nakupa miezi miwili tu. Yaani sauti lazima ya kiimbaji imbaji, maana hapa ndani kumejaa utukufu utukufu. Haya, msajili wa ndoa, karibu uendelee.
Amen. Piga makofi mengi zaidi tena kwa Bwana. Wamependeza wajapendeza? Hebu kama una wivu ongeza makofi tena kwa Jehova. Hey! Sasa wakati huu nimuulize Enock Tontoo kama ndiyo yake ni kwa Mariam Abdalla Zombe tu, maana inawezekana yuko hapa ameshaangalia akasema nibadilishe uamuzi nini. Sasa nataka nimuulize mbele za Mungu na mbele zenu kama ndiyo yake ni kwa Mariam Abdalla Zombe tu.
Yaani
Hujamalizia, hujamalizia.
bila shaka niliangalia kushoto, kulia, juu na chini, lakini ndio yangu ikatua kwa Mariam Zombe.
Pigia Yesu makofi. Anasema bila kupepesa macho, ndiyo yake ni kwa Mariam Zombe peke yake. Pigia Yesu makofi tena. Basi nimuulize na Mariam Abdalla Zombe kama ndiyo yake ni kwa Enock Tontoo peke yake, atuambie au amebadili uamuzi. Karibu.
Hapana Pastor, ndio yangu ni kwa Enock Tontoo tu.
Arudie asirudie? Wanasema urudie kwa sauti zaidi.
Kwa sauti.
Ndio yangu ni kwa Enock Tontoo tu.
Piga makofi kwa Bwana. Nzuri eh? Basi nimuulize Enock Tontoo ana nini cha kumvika binti yetu ili kuthibitisha kwamba hii ahadi anayotuambia hapa ni kweli na amina. Enoki anatoa pete nzito ya dhahabu. Wakongo ni wakali.
Wakali sana.
Jamani, Wakongo ni wakali. Wangapi wanajua dhahabu inatoka Kongo?
Amekuja na gramu ya kutosha, lakini imechanganyika na almasi. Pigia Yesu makofi tena. Unatisha. Basi nimpe nafasi aweze kumvika mchumba wake mbele ya kanisa. Karibu. Hey! Mtoto wa Kikongo anakwenda mpaka chini, mpaka chini. Piga makofi. Hey, hey. Nzuri eh? Mwambie jirani yako usishangae, ndio hivyo Wakongo na mila zao. Hey! Basi wakati huu niwape nafasi waweze kupiga magoti tuweze kuwatamkia baraka wanapoelekea kwenye ndoa yao. Mungu akasimame pamoja nao. Karibu mchungaji Stanley.
Elekeza mkono wako tuweze kuwabariki vijana wetu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu yetu, kijana wetu Enock Tontoo pamoja na Mariamu. Bwana, siku ya leo ni siku ambayo Bwana umewapa ujasiri wa kutokea mbele za wanadamu wote kutangaza nia yao ya kuwa watu wa mwili mmoja. Bwana Yesu, tazama hatua hii wameianzia madhabahuni, kwa sababu Mungu wewe unaitwa Alfa, tena unaitwa Omega. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili yao. Siku ya leo tunaweka wakfu uchumba huu wa kijana wetu Enock pamoja na Mariam. Bwana, wanapoianza safari yao kukamilisha hatua ya ndoa, ninaomba Bwana Yesu kawape kibali, mafuta ya madhabahu hii yakawainue. Bwana Yesu kawape kibali kwa wakubwa na wadogo, mafuta chini ya kuhani mkuu ambaye Bwana umemtia mafuta mama yetu Rose Mgeta, yakaambatane na vijana wa Bwana, ukawajalie neema Bwana, harusi yao ikafane kuliko harusi ya Kana. Bwana Yesu kawe Bwana mkuu katika mipango yote, ukawajalie heri, ukawajalie kibali, ukawape neema. Simama pamoja nao, inua kabila za watu kwa ajili yao, wakawatumikie. Umesema mtu akikutumikia Bwana, wewe Mungu utamheshimu. Heshima yako Bwana ikanene kibali juu yao, ikanene ushindi juu yao. Tunatamka ulinzi juu ya afya zao, walinde na mabaya yote, walinde na magonjwa, walinde na uharibifu wa kila adui, walinde na kila mishale ya shetani. Kwa jina la Yesu Kristo tunawachombe na damu yako Bwana, washike na kuongoza katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Ongeza tena makofi kwa ajili yao. Hey!
Asante.
Studio.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ndoa itakuwa ni ndoa ya amani. Itakuwa ndoa ya mfano. Magomvi hayatatajwa kwao kwa jina la Yesu. Hakuna kuachana kwa jina la Yesu. Vijana hawa Mungu ukawainue juu katika huduma, katika uchumi, wakabarikiwe, wakainuliwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Tontoo, hongera sana. Naona Kongo kidogo umeadvance. Wewe umepiga magoti kwa binti. Hii kali jamani. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tubadilike, tunajifunza jamani. Umeona Tontoo roho inadunda dunda, akasema mimi ndio napiga magoti bwana. Napiga magoti mimi. Mimi naona Mariam Zombe, huyu kijana amekupenda kwa moyo wake wote. Na kuanzia upendo huu ulioanza madhabahuni ukaendelee katika maisha yenu ya baadaye katika jina la Yesu. Mungu akawabariki watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Kila mtu aseme mkabarikiwe, mkafanikiwe, mkainuliwe kwa jina la Yesu.
Vyombo tafadhali. Mkafanikiwe, mkainuliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Asante. Amen.
Piga makofi mengi kwa ajili yao wakati huu wanapeana zawadi.